Kwamba haiwezekani. Timu ile ile ndio kwenda kucheza pre-season na imefunga.
Ya mwaka jana ndio ile ile.
Inakuja huku kuanza hii shughuli.
Ikacheza na Augsburg ya Ujerumani.
Imekuja huku kuanza shughuli mbende mbende. Kuna nini?
Kuna tatizo hapo.
Kumbe mko ndembe ndembe.
Kuna nini? Ndio, kuna nini? Ha? Kipo kitu. Ndio mimi nawashauri hao wazee hao waichukue ile timu, wakae nayo sehemu, waanze kuwauliza mmoja mmoja, watatoa jibu wale viongozi. Vipi? Kwani hao wazee sio viongozi?
Wakati wachezaji
Wakihoji vizuri wataonyesha walikoficha.
Wewe hao wazee sio viongozi? Hao sio viongozi? Si viongozi vile vile.
Kwa hiyo wanamhoji
Mimi nakwambiaje, bila kuwahoji wale, wakasema tatizo lao tutafungwa sisi, mechi zote tutafungwa.
mfano Chembela, wewe ndio unamuuliza.
Mimi nakwambia ukweli, kwa sababu mimi niko hivi ujue. Mimi achana yule yule mnafiki muongo yule, mimi niko hivi.
yule bwege tu.
Umesikia?
Wale wachezaji wanalao wale na hawawezi wakalisema ovyo.
Chembela, mwenyekiti pale anasema bwana kuna mganga anawadai milioni 40.
Naam. Yule mtoto muuni yule, mganga ajitokezi namna ile.
Yule bwege tu.
Mtu anakuwa mganga ajitokezi namna ile.
Sasa hizi waganga wa Facebook wao.
Facebook sasa si ndo akaende huko kwenye YouTube huko, anakuja huku kuna nini? Kama hiyo Facebook zaende kwenye YouTube. Yule mnafiki alisemaje? Alitabiri mechi ya Simba huko atashinda goli 1-0. Matokeo yake ndio kufungwa 2-1. Sasa yule nani mganga kweli yule? Yule mganga. Sisi hatuache kama alivyosema yeye kwamba sisi hatutopata starehe ya ushindi, lakini hatuache.
Lakini mpaka sasa hivi maneno yake yanafanania kidogo.
Hatuache. Babu, usiongee vitu vibaya mbele za watu. Tutakuja kupigwa pingu. Mimi nitamuua Chembela yule. Nikifa kweli wallahi watu serikali inakufuata. Si hapa, alisema hapa atamuua Chembela. Sasa Chembela alizamiria huyu kamuua.
Alizamilia.
Naongea tena nipaishe. Wazee wa Yanga, muichukue timu mkae nao muwaulize tatizo nini. Hata mwanao akiwa anakwenda ovyo unamuuliza wewe mbona unakwenda ovyo, nini tatizo? Nini tatizo?
Mbele giza.
Baba mimi bwana kuna 1 2 3 4 5. Umeona? Unajua kwamba mwanangu kakwama sehemu fulani. Lakini wewe unamwacha na aliache tu liache. Haki ya Mungu tutakuwa hatutoboi. Ndio, kuna nini? Ha? Kipo kitu. Ndio mimi nawashauri hao wazee hao waichukue ile timu, wakae nayo sehemu, waanze kuwauliza mmoja mmoja, watatoa jibu wale viongozi. Vipi? Kwani hao wazee sio viongozi?
Wakati wachezaji
Wakihoji vizuri wataonyesha walikoficha.
Wewe hao wazee sio viongozi? Hao sio viongozi? Si viongozi vile vile.
Kwa hiyo wanamhoji
Mimi nakwambiaje, bila kuwahoji wale, wakasema tatizo lao tutafungwa sisi, mechi zote tutafungwa.
mfano Chembela, wewe ndio unamuuliza.
Mimi nakwambia ukweli, kwa sababu mimi niko hivi ujue. Mimi achana yule yule mnafiki muongo yule, mimi niko hivi.
yule bwege tu.
Umesikia?
Wale wachezaji wanalao wale na hawawezi wakalisema ovyo.
Chembela, mwenyekiti pale anasema bwana kuna mganga anawadai milioni 40.
Naam. Yule mtoto muuni yule, mganga ajitokezi namna ile.
Yule bwege tu.
Mtu anakuwa mganga ajitokezi namna ile.
Sasa hizi waganga wa Facebook wao.
Facebook sasa si ndo akaende huko kwenye YouTube huko, anakuja huku kuna nini? Kama hiyo Facebook zaende kwenye YouTube. Yule mnafiki alisemaje? Alitabiri mechi ya Simba huko atashinda goli 1-0. Matokeo yake ndio kufungwa 2-1. Sasa yule nani mganga kweli yule? Yule mganga. Sisi hatuache kama alivyosema yeye kwamba sisi hatutopata starehe ya ushindi, lakini hatuache.
Lakini mpaka sasa hivi maneno yake yanafanania kidogo.
Hatuache. Babu, usiongee vitu vibaya mbele za watu. Tutakuja kupigwa pingu. Mimi nitamuua Chembela yule. Nikifa kweli wallahi watu serikali inakufuata. Si hapa, alisema hapa atamuua Chembela. Sasa Chembela alizamiria huyu kamuua.
Alizamilia.
Naongea tena nipaishe. Wazee wa Yanga, muichukue timu mkae nao muwaulize tatizo nini. Hata mwanao akiwa anakwenda ovyo unamuuliza wewe mbona unakwenda ovyo, nini tatizo? Nini tatizo?
Mbele giza.
Baba mimi bwana kuna 1 2 3 4 5. Umeona? Unajua kwamba mwanangu kakwama sehemu fulani. Lakini wewe unamwacha na aliache tu liache. Haki ya Mungu tutakuwa hatuto.
Ingia kwenye hatia. Na mimi natamani sana kusikia kauli ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Nadhani baadhi ya maafisa wao walikuwepo ndani ya uwanja. Na mimi naamini maafisa wa CAF walikuwepo ndani ya uwanja. Lakini kikubwa mitandao ya kijamii ipo, Kikubwa mechi haikuonyeshwa na Azam tu, lakini mechi imekwenda kuonyeshwa mpaka na SuperSport. Kama mnaweza jeshi la polisi, nendeni mkaombe ridhaa SuperSport wakati hivi vipande, kwa sababu watu wote walioangalia mpira kwenye TV wanakiri, wanasema hapakuwa na vurugu. Watu wote walioangalia mpira kwenye TV wanasema viti havikung'olewa. Sawa? Kwa maana hiyo Azam Media waliamua kukata vile vipande. Azam Media waliamua kuonyesha uzalendo, wameshindwa kusimamia haki. Tunalaani sana tukio walilofanya wana Simba. Tunalaani sana wana Simba kwa kuharibu miundombinu wa Tanzania. Tunalaani sana wana Simba kulitia doa taifa. Dede, sisi tunakwenda kwenye mashindano ya AFCON.
Na chane
Tunakwenda kwenye mashindano ya Chani. Lakini kwa bahati mbaya vurugu tunazifanya sisi wenyewe. Lakini Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Simba amekumbatiwa kwenye nchi.
inawaumiza Yanga nyinyi mashabiki.
Sisi inatuumiza kama Watanzania. Ule uwanja unajengwa kupitia kodi zetu. Ule uwanja unajengwa kutumia kodi za wanasimba na wanayanga na wanaazamu. Lakini bila kuwasahau na wana Namungo, bila kuwasahau wana Kagera FC. Lakini baadhi ya watu wa taasisi moja wanakwenda kuharibu miundombinu. Halafu jeshi la polisi linawakingia kifua. Maana yake ni nini? Maana yake jeshi la polisi limekwenda kuungana na wanasimba kuhakikisha wanasimba wanapewa ruhusa kuharibu miundo. Tunalaani sana na tunakemea sana sisi kama wana Yanga, sisi kama Watanzania. Ingia kwenye hatia. Na mimi natamani sana kusikia kauli ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Nadhani baadhi ya maafisa wao walikuwepo ndani ya uwanja. Na mimi naamini maafisa wa CAF walikuwepo ndani ya uwanja. Lakini kikubwa mitandao ya kijamii ipo. Kikubwa mechi haikuonyeshwa na Azam tu, lakini mechi imekwenda kuonyeshwa mpaka na SuperSport. Kama mnaweza jeshi la polisi, nendeni mkaombe ridhaa SuperSport wakati hivi vipande, kwa sababu watu wote walioangalia mpira kwenye TV wanakiri, wanasema hapakuwa na vurugu. Watu wote walioangalia mpira kwenye TV wanasema viti havikung'olewa. Sawa? Kwa maana hiyo Azam Media waliamua kukata vile vipande. Azam Media waliamua kuonyesha uzalendo, wameshindwa kusimamia haki. Tunalaani sana tukio walilofanya wana Simba. Tunalaani sana wana Simba kwa kuharibu miundombinu wa Tanzania. Tunalaani sana wana Simba kulitia doa taifa. Dede, sisi tunakwenda kwenye mashindano ya AFCON.
Na chane
Tunakwenda kwenye mashindano ya Chani. Lakini kwa bahati mbaya vurugu tunazifanya sisi wenyewe. Lakini Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Simba amekumbatiwa kwenye nchi.
inawaumiza Yanga nyinyi mashabiki.
Sisi inatuumiza kama Watanzania. Ule uwanja unajengwa kupitia kodi zetu. Ule uwanja unajengwa kutumia kodi za wanasimba na wanayanga na wanaazamu. Lakini bila kuwasahau na wana Namungo, bila kuwasahau wana Kagera FC. Lakini baadhi ya watu wa taasisi moja wanakwenda kuharibu miundombinu. Halafu jeshi la polisi linawakingia kifua. Maana yake ni nini? Maana yake jeshi la polisi limekwenda kuungana na wanasimba kuhakikisha wanasimba wanapewa ruhusa kuharibu miundo. Tunalaani sana na tunakemea sana sisi kama wana Yanga, sisi kama Watanzania.
Shukrani sana Dosa.
Asante sana.